Huko. Haya, kwa hiyo Mama Masebo, Yahya Hassan mwekezaji ameweka mnara. Hili pia nalo nalichukua, Yahya Hassan nalichukua hili kwa ajili ya kwenda kujadiliana na wenzangu. Ni vipi, na bahati nzuri mkurugenzi ameshakusanya takwimu zote za minara. Tunataka kuhakikisha mnara mmoja baada ya mwingine analipa nani na unalipa haulipi au afisadi fulani. Maana nyinyi ndio mlioingizwa mijini nyinyi wakati huo. Mtu ana nani ana wameshajua ofisini pale patawekwa mnara, anakuja kununua eneo lake. Sasa kishanunua wewe amechukua hati alafu anakuja ala kumbe pamewekwa mnara, kumbe kakuingiza mjini unamdai. Hiyo tutaangalia, taratibu na sheria zipo zitafuata. Mama Sebo, tunakushukuru sana kwa kuhamasisha chanjo. Na mimi nichukue nafasi hii jamani, chanjo ile pale, twendeni tukachanje ili kusudi kuna nini. Yaani ilikuwa kuja tukizani kwamba watu watamaliza, watagombania mara moja kwa umuhimu wake, sisi tunaofahamu umuhimu wa chanjo. Lakini matokeo yake sasa baadaye tumesema hakuna kwenda kwa Jakaya, mfate tu mtu ndani, mzee wangu pale, mama yangu hapo, afatwe tu, aelezwe vizuri, kama atakubali kwa hiari yake haina shida na haina madhara, ni kwa ajili ya afya zetu. Lakini pia nichukue nafasi hii niseme mwaka ujao sasa 2022, na mimi msinichanganye kama nani, kama TARURA. Mimi 2022 tunaanza kuandaa watu kuhusu sensa ya watu na makazi. Lazima tufahamu, lazima tujifahamu. Tunadai malalamiko mengi, barabara hatuna, zahanati hatuna, lakini hatuna madawa, hatuna nini. Bila ya takwimu hizi kujulikana, hivi vitu tutakuwa tunaendelea kulalamikia na bajeti zetu zitakuwa hazitoshi mwaka hadi mwaka, kwa sababu tutakuwa hatuna takwimu sahihi. Kwa hiyo wito wangu na wa Mheshimiwa Rais, tunaanza kuandaa tayari kwa kuhesabiwa siku hiyo ya sensa. Tutakuwa na vikao mbalimbali, wengine humu ni wajumbe wameshateuliwa, tutashirikiana, tutapeana mawazo, tutaelimishana. Mwezi wa 10 mwaka 2022 tutakuwa na sensa ya watu na makazi. Tukisema sensa ya watu na makazi, maana yake watu wanahesabiwa, wazee umri wao na nini, na vijana na watoto, lakini pia na makazi yetu kama bora au sio bora. Ndio hiki tunachotaka, maji maji maji, Isonso Isonso Isonso. Sasa je, nyumba iliyo bora katika daraja la kwanza, la pili, la tatu iko mjini, ina maji, ina umeme? Na hata vifaa vyenu wakati mwingine mtaulizwa, sio kwamba unataka kuibiwa, hapana. Anataka kujua nyumba ina uwezo gani wa mapato, uwezo gani wa mapato. Unaweza kuulizwa una baskeli? Ndiyo nayo. Ngapi? Mbili. Gari? Ndiyo nayo. Ngapi? Moja. Semeni ili tupate takwimu za uwezo, ndio baadaye unajustify unasema huu ni mji, huu una watu, huu una income hii, kwa hiyo una watu wanaweza kujitegemea, au tuongeze hiki ili wajitegemee zaidi. Muze oye! Kishapu oye! Kishapu shapu au sio shapu? Asante sana kwa kunisikiliza.